Si biriani wala pilau, ni jinsi unavyonukiaga, una ubatu wa dhambarau, ladha tamtam wanikoshaga, nikikuwaza ndo najisahau, mithili ya kuzimiaga, halala na madharau. Enega ushemeji hawajafungwa, ndo maana mimi nakuita wakili, tunza siri zangu aye, mama kakukubali. Mr. Amazing. Tulivyo kama ndege, ni ngumu kuruka kwa ubawa moja, lako na langu tuonge. Na Mola tumuombe atuweke mbali na vioja, mti wangu nipalilie, usiruhusu mwingine tunda kuonja. Si biriani wala pilau, ni jinsi unavyonukiaga, una ubatu wa dhambarau, ladha tamtam wanikoshaga, nikikuwaza ndo najisahau.
We kaka, samani, humu chooni katoka nani?
Nimetoka mimi muda sio mrefu.
Kwa hiyo umetoka wewe muda si mrefu, umeshindwa kutoa kinyesi chako chooni kweli?
Mng'anda kuwa na maji.
Hakukuwa na maji, umeshindwa kwenda kisimani kutoa jamani kinyesi chako eh? Mbona tunaelewezana jamani humu ndani?
Dada, tunagombana nini? Kuna tatizo gani? Wewe umepita na maji, si ukasafishe.
Yaani nyinyi ndio watu ambao mnaojisaidia, mnachukua makaratasi na majani mnajisosea. Kwa hiyo unashindwa kutoa kinyesi chako na mimi maji yangu nitoe kinyesi chako wewe.
Wewe dada, nakuheshimu. Wewe kama nakuheshimu na mimi niheshimu. Nimeshapata habari mnapomfanyia mdogo wangu humu ndani. Alalikuwa la sababu ya mauzauza yenu.
Kwa hiyo ndo kakutuma ukaeke kinyesi chooni ushindwe kusafisha, si ndo maana yake amekutuma?
Sio tu kanituma, yani nimekuja kuwakomesha.
Ila sikiliza, mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Subiri.
Mbwa mzazi wako aliyokuzaa mama yako na baba yako. Na nimekuja na mizimu.
Kwenda huko.
Kodi dada yako anaingia chumbani kwako bila hodi. Mna ajenda gani wewe na dada yako?
We mtoto koma we. Koma kabisa, huyu sio dada yake mimi. Wanielewa wewe mtoto eh? Kwanza unafanya nini hapa? Ni mida ya kuwa shule sasa hivi. Unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini kuuliza hapa? Ah, toka. Malaya mtoto mdogo utakuja.
Kungu tulia basi, kungu tulia kwanza.
Na niachie huko.
Tulia kwanza.
Nione kwanza. Umalaya tu mwanamume usiolizika wewe. Unataka roho yangu au?
Kungu unakujaje kwanza nyumbani bila taarifa? Unakuja kuja tu vipi?
Nije kwa taarifa hiyo vipi? Nije kwa taarifa kati hapa ni kwangu. Kodi nalipa mimi, kila kitu nafanya mimi. Unataka nije kwa taarifa ipi unaotaka wewe mwanaume wewe?
Sasa angalia sasa ulichokifanya sasa.
Nimefanya nini?
Angalia ulivyoniharibia. Mimi si nilikuwa napata pesa pale. Mimi pesa napata wapi? Wewe si nimekupigia simu mara ngapi? Unaniambia una matatizo na mumeo eh?
Sasa mume wangu ndio alikuwa anaumwa.
Sasa mimi si nimekupigia simu. Mimi pesa sina, pesa napata wapi? Ha? Yule mimi kaniomba mchezo. Ndio tulikuwa ndo kwanza tunaanza, wewe umekuja umeharibu kwa nini?
Ulikuwa unaanzahirishia kabisa, unaanzahirishia kabisa kwamba yule ni mpenzi wako na huu uchafu ulikuwa unataka ufanye hapa, si ndivyo eh? Eh? Hivi je, kwa nini wewe huna nini, huna shukrani wewe? Eh?
Mungu, tatizo pesa. Tatizo pesa.
Sawa basi. Toa laini. Chukua hiyo simu.
Kwa maana gani?
Chukua hiyo simu, toa laini. Uuze upate hiyo pesa unataka. Ulizike.
Odi. Mrs. Winda.
Naam, Gavuma.
Shemeji.
Ah, Gavuma.
Naam, Winda. Upo ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu? Ipo ndugu yangu, vipi?
Ah. Pole sana, pole sana.
Ndugu yangu ndio hivyo.
Vipi hali yako?
Ah, bado ndugu yangu.
Naona bado.
Gavuma bado.
Pole sana.
Matatizo vipi za huko?
Huku tupo. Ah, vipi shemeji yuko wapi?
Shemeji yako katoka toka asubuhi.
Mpaka sasa hivi hajarudi.
Toka asubuhi. Huu mguu unauona ulikuwa ni wa kwake. Nimemfuata kwa maana kwamba tutoka hapa mimi na yeye twende kumtafuta yule bibi.
Basi hapa katoka toka asubuhi, nikajua labda amekuja kufuata yeye, mwende mkamtafute huyo bibi.
Mimi hajaja kunifuata, angekuwa amenifuata nisingekuja huku. Huku nikuja kwa sababu ya kumfuata yeye, tutoka hapa mimi na yeye tuende kumtafuta yule bibi. Kuhangaika kwa ajili ya jambo lako wewe.
Sio ndugu yangu.
Sasa mimi nakuja mwenyewe ametoka. Yaani kitu achukulii kama serious.
Ndugu yangu wanawake hawa. Sinaelewa tena.
Mimi napoteza muda kwa ajili yako. Napoteza muda kwa ajili ya kukusaidia wewe. Yaani kuwasaidieni nyinyi.
Gavuma.
Leo nakuja mtu hayupo.
Gavuma kwa ndugu yangu. Nipambanie.
Halo! Nicheke mie. Niambie. Umekimbia. Nakwambia umekimbia. Imekuwaje ukakimbia wewe mtoto wa kike unamkimbia mtoto wa kike mwenzio? Mimi mwenzio nakushangaa hivyo. Yaani mpaka sasa sielewi. Eh? Mwanangu kweli? Mpenzi unamtaka bado unakimbia. Mbona uongei mdogo?
Mama, mimi kupigwa sijapigwa, bali tu nimekimbia. Yule mwanamke alikuwa ni mkubwa, kwa kupigana naye mimi nisingeweza, ikanibidi mimi nikimbie mle ndani.
Pambanie nitoke katika mateso haya ndugu yangu.
Najua Winda, asa unafikiri mimi peke yangu nitazurura mtaa mzima huko peke yangu kwa ajili ya kumtafuta yule bibi?
Sawa, najua wewe ni ndugu yangu, usiniache.
Ni jambo nitawachieni.
Gavuma, usifanye hivyo ndugu yangu. Wewe ni wa kiume mwenzangu. Cheki ninavyodhalilika, naumia Gavuma. Familia yangu inapotea. Haya, mwangalie shemeji yako mpaka sasa hivi. Naomba nipambanie Gavuma.
Sawa.
Naomba ndugu yangu usife moyo. Saidie. Naamini Mungu atakulipa.
Sikiliza. Mimi naomba nikuache. Sawa.
Kwa hiyo ndo unaniacha ndo mnaenda kumtafuta?
Hii siku ishakufa tena. Yaani hapa mtu maybe tuangalie kesho. Hii siku ishakufa. Kwa sababu kama shemeji hayupo mimi naenda na nani?
Gavuma, wewe wa kiume hata wewe unaenda unaweza kwenda kumtafuta huyo bibi Gavuma. Angalia anavyoteseka. Leo hii na utamani mpaka umauti Gavuma.
Usiseme hivyo. Cha kufanya kitu kimoja, mimi naondoka. Shemeji akija, maybe tutafanya kesho nitakuja nenda kumtafuta yule bibi. Sawa ndugu yangu?
Pita pita hata huko unaweza kumuona huyo bibi.
Pole sana. Na utapona usijali.
Mimi Gavuma, naomba unisaidie usiniache ndugu yangu.
Najua, lakini utakiwa kujikaza.
Basi sawa.
Nakuelewa umetoka mbio. Unaniambia mwenyewe hapa umetoka mbio. Sasa ungekuwa kama mimi mama yako, mimi mtaa mzima huwa ananijua. Nikianzisha kimbwili akae mtu. Upo mama? Sasa hapa ninachokuambia, yaani wewe umeshindwa kupigana ana ukubwa wa nini? Wa mamba wa nini? Ungemng'ata hata meno, wewe silaha zote tachupa ungechukua ukamtandika nayo. Unakimbia kabisa, unamwogopa mwanamke mwenzio.
Mama, mapenzi yangu naingilia ya nini? Mbona wewe na Gavuma mimi siwaingilii mapenzi yenu? Unaingilia kwangu ya nini? Si uachane nayo lakini.
Hapo hapo ukome. Tena ukome kabisa. Yule ni baba yako. Sio anko Gavuma. Baba yako yule, sio anko yako. Tena ukome kabisa. Kwako huko imekushinda, umekimbia kidogo mguu uvunjike. Imekuwaje unarudia patia ngano Gavuma? Wewe ukome. Na singili tena mambo yako.
Basi sawa. Kama hutaki ya kwako niingilie, na mimi ya kwangu niachie mwenyewe, sawa? Niache na mapenzi yangu nitapigania mwenyewe, sawa?
Hamna shida. Si nikuachie? Basi ninakuachia sasa. Ukishapigwa huko, usirudi hapa mbio na ukaja hapa ukanalialia. Maana umerudi hapa mama, sijui nini. Ukome kabisa. Kimya kimya unavyorudi hapa. Unanielewa unachokiongea? Na ukirudi sijui unachokiongea na kutandika mabao wewe.
Aisifia mvua imemnyeshea, nimeloa kweli.
Umeitikia wito.
Nikunjia sura mimi alokuita sura nikakuita mama mkubwa.
Haina haja ya malumbano. Baba mkwe, mimi ndio niliyokuita. Baba mkwe, sababu ya kukuita mimi Nilikaa na wazazi wake huyu, tukamuuliza sababu ya kurudi kwake. Amezungumza kila kitu alichokikufanyia wewe huko, hakuficha. Unaona? Lakini alichosisitiza yeye anakupenda. Unavyomuona hapa, hali chakula cha asubuhi, mchana wala usiku. Halali usingizi wa mchana wala wa usiku, kutwa kucha. Angalia macho jinsi yalivyomvimba hivi. Mwenzio anakupenda, muonee huruma. Mimi namwombea msamaha. Kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Huyu amekiri, hata arudia tena makosa hayo aliyokufanyia wewe. Unaona? Ona kwanza alivyoisha, tulivyokukabidhi na alivyo sasa hivi tofauti.
Umemaliza?
Nimemaliza baba.
Utamu ndafu ya harusi. Kuweka ndoa sio kilaza. Mbuzi atabaki mbuzi, atahula duka saza. Mimi Mkundaba huwa nikiacha siwezi kurudia.
Una maana gani?
Kisi kudanganya kioo hakiwezi kuwa na tabia. Yote alikuwa anafanya mimi najua. Na changamoto ambazo naweza kukutana nazo mimi kwa siku nazijua. Siwezi kumrudia.
Lakini Mkundaba wewe, Mkundaba baba mkwe. Lakini wewe unajua una makosa. Huyu mtoto wetu umemfukuza huko. Kuja siku tuliokupa hapa tulikukabidhi. Wewe ukamfukuza huko timu timu, nenda nyumbani kwako. Ndio amekuja, amekuwa mtoto mzuri. Angepita huko, akaenda kwa mabwana wengine, akachinjwa huko. Sisi unafikiri tungemdai?
Naomba unisikilize. Nimesema mimi nikiacha huwa siwezi kurudia.
We kijana.
Sitaki mnilazimishe. Mimi ndo nimemfukuza pale nyumbani aondoke.
We kijana.
Mimi sitaki.
We kijana jeuri eh? Wewe kijana jeuri.
Kwa hiyo umeniita hapa lengo ni nini? Kwa sababu alafu unajua wakati unapiga simu sikujua kama ni wewe, nikapokea simu kwa ustaarabu sana.
Umrudie mwenzi.
Na laiti kama ningekuwa na wewe simu yako mimi nisingeipokea.
We jeuri eh? Sasa mimi nakwambia hivi. Huyu mrudie. Utake usitake utamrudia.
Mimi bwana, mimi naenda. Siwezi kumrudia, simrudii, simrudii.
We jeuri eh? We jeuri. Asiofunzwa na mamae.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please.
Unapatikani tena. Kaenda wapi? Toka asubuhi. Gavuma kaja hapa. Nenda mtafute yule bibi. Mwenyezi Mungu bora unichukue. Maumivu nayopata. Nachoka.
Fyo kama ndege ni ngumu kuruka kwa
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa mimi natoka. Naenda kwenye mihangaiko. Vipi, nikuletee zawadi gani?
Hapana, mimi sina shida na zawadi, ila na maongezi na wewe. Kama inawezekana, naomba tuongee.
Unahitaji tuongee? Sawa mtoto mzuri.
Nakusikiliza.
Hivi Anko Kavuma, huwezi ukachana na mama yangu ukatafuta lika lako ukamwacha tu mama yangu? Wewe huoni kwamba yule mama ni mkubwa, wewe bado kijana?
Kwa nini unaongea yote hayo?
Kwa sababu mtaa mzima hapa wanamzungumzia vibaya mama yangu, kisa wewe. Na wewe ndo kwanza umeng'ang'ania. Mimi sipendi mahusiano yenu wewe na mama yangu. Kwa hiyo ninachokuomba, achana na mama yangu. Sasa kama leo mnatoka chooni mnaogeshana, unamwambia mama yangu akubebe, kweli huoni aibu wewe?
Niacheni nijivune, huu ni wakati wangu. Twende basi nikubebee. Ai na wewe na wewe.
Haya, nibebe basi. Hii mama.
Njoo nikubebee huku nje. Hii hapa nitakubebaje huku?
Wapi mzuri, siuanzie hapa jamani.
Njoo hapa nikubebee huku.
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki.
Sasa ushaanza kama mtoto mdogo. Njoo nikubebee hapa ndio utabeba vizuri.
Sasa mimi sitaki bwana, mimi sitaki.
Wewe unalinga wewe.
Nibebe hapa.
Nitakuwa sikubebi mimi.
Asema mzuri.
Huko nakotoka unabeba wako kwanza wewe. Haya, kaa nikubebe.
Kwa hiyo unanisema.
Sikusemi, ndio maana nikakwambia njoo nikubebe kwa huku. Wewe unang'ang'ania nikubebe huku, utakubebaje sasa?
Basi jamani, si mapenzi nitoa hata huku nibebe mpaka kule.
Mapenzi ndio maana nataka kukubeba mpenzi wangu jamani.
Sasa kunibeba utaki, unaniambia si unaanza kunisema sema, mimi sitaki bwana.
Ah, njoo basi, unalinga naye acho.
Unakunibeba kweli?
Njoo nikubebe. Njoo nikubebe basi.
Twende mpenzi wangu sasa.
Ah, sasa. Sasa utaniumiza sasa.
Siku mimi sasa nakuulizaje bwana?
Ah.
Basi tutaumia bwana mtu.
Subiri nishike chini sasa, mbona wasiwasi hata?
Sasa nimesema kunibeba?
Ah, hata nikubebe.
Ah, tulia. Wewe kweli wewe ukiniangusha.
Sikuangushi.
Mzuri bwana. Kwa sijui ng'ombe kuniangusha bwana nini?
Basi mtakushuka.
Sasa kwamba sitaki bwana, haya twende.
Sogea. Sogea, atuondoke ndani vile. Tunataka kubebwa, atuondoke. Kwa umekasirika. Twende bwana na wewe.
Nibebe bwana.
Ah, twende.
Sasa umesema nini unanibeba?
Ah, kwanza mzito utaniumiza sana. Ni bwana alikubeba lakini nimegari kwa sababu mara nikubebe mara hutaki. Haya twende. Twende. Shuka twende. Wewe unataka kwa chooni. Jeuri ya njoo basi. Utaniumiza bwana, tuondoke.
Mwingine usiniangushe bwana. Sasa unachekacheka nini bwana?
Ah, siwezi. Ah, siwezi.
Ah, unachekacheka nini sasa?
Siwezi sasa.
Ah, basi twende sasa.
Ah, tena mpenzi wangu, leo nakwambia na umekuwa mzito wiki hii. Chakula kile ulichokuwa nakula, si ndio? Mzito kweli kweli. Hebu tuende huko na kisulani chako.
Na leo nataka kula.
Kuku.
Mwambie basi.
Usijali, kuku peke yako, kuku utakula peke yako au na mimi?
Hata basi.
Unaanza kula kuku au unaanza nini?
Wewe nipikie kuku.
Hebu naomba umwache mama yangu atafute lika lako.
Sawa. Nimekuelewa.
Sio useme umenielewa, na unielewe tena na unisikie kwa masikio hayo mawili. Ukome unapoondoka hapa, usirudi tena tena, ukome. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Mkaka mzima ovyo, kazi kupenda penda mishangazi.
Nifanyie hivyo nikiwa safi. Watanikoma humu ndani. Yaani watanikoma humu ndani.
Yaani nakupa kinga, mtu yeyote akija kukugusa inakula kwake.
Yaani kama
Tanua miguu.
sababu mimi napata tabu sana, naishi kama kuku yani. Mgeni akija tu.
Hichi kinu unakikumbuka? Hichi kinu kacha marehemu babu, kinu cha mizimu.
Ah.
Alikuwa anaweka maji yake na usembe wake ule unga anakoroga, basi wanakuja mashetani, mizimu, wanaongea nao hapa.
Ndio.
Matatizo yote kuishi pia na hii.
Ndio, zamani bwana,
Yaani nataka nikupe kinga, mtu yeyote humu ndani au huko nje, mtu yeyote mwenye usuda na wewe hawezi kukufanyia ubaya.
anakibiriti kabisa. Mimi wewe nakuamini sana. Unaona? Nafanya haraka sawa, watu wenyewe wakishaanza kuingia hapa na ndio kama sisi tunawaroga.
Yaani nakupa kinga kweli kweli, usifanye masiala.
Eh?
Hicho kisu utaona kitu ambacho nachokuja kukufanyia.
Sasa
Hichi kisu, mtu yeyote ambaye atakaye kuja kwa ubaya kwako kitamchoma kupitia kinga yako.
Nichukue
Tulia, wewe nifuate mimi jinsi ninavyofanya.
Kabla lazima kwanza nikoje kwa sababu mimi ndio nafanya dawa, lakini mimi kama mimi
Benje, tusifanyane ubishi. Wewe una matatizo?
niambie kisu cha nini sasa blaza, kwa sababu nakuja kwenye mwili alafu mimi unajua blaza.
Tufanyie dawa bwana. Ah, tanua miguu. Hii kinga yako. Hakuna mtu yeyote ambaye atakufanyia wewe ubaya.
Huo ndio tunatumia wazee wetu wa zamani. Unajua blaza wewe. Mimi
Lakini maneno
nakwambia ni kwamba wazee wetu umepata.
wewe unatafuna. Kimya, hii ndio kinga yako. Hamna mtu yeyote ambaye atakufanyia ubaya.
Blaza. Nisikize basi kwanza blaza, kitu kingine cha nini sasa?
Tulia basi nawe upate kinga Benjeku. Mdogo wangu unajua umenisumbua. Nimetoka Morogoro sababu yako kwa wewe.
Kwani tuwezi kufanya bila nini kwanza kunini blaza?
Kaa huko mdogo.
Nisikize basi blaza, mimi nakuomba. Hebu hauwezi kubadilisha mpaka tuanze kuchangana changana blaza bwana nini. Tulie basi kidogo. Angalia basi blaza kidogo kidogo basi.
Wewe ile jambo nalichelewesha.
Huo mwili bwana blaza.
Kwani mimi sijui kwamba huu mwili?
Mimi basi kwanza. Hata kwanza kusema kama ndo naanza, wewe niambie kama unaanza, mimi nikae.
Basi naanza.
Nakuomba basi kidogo kidogo.
Unajua na matatizo. Mimi nitakuacha wakuue humu ndani. Sitingishike.
Ah, blaza, subiri kwanza, subiri basi. Kidogo kidogo basi. Ah.
Pole. Pole mdogo wangu. Hii ndio kinga yenyewe. Hataweza kukushika mtu yeyote.
Kinga wapi bwana blaza, mimi naumia nasema kinga kwa subiri kwanza.
Wewe una matatizo.
Ah, kwani kuna haja mpaka kucheki mimi?
Basi ngoja tumalize.
Kidogo basi blaza.
Kinga.
Eh bwana. Nimesikia kabisa blaza. Subiri kwanza, subiri kidogo. Hiyo si
Weka kisu.
Ah, nipe kisu baba.
Sasa weka kisu.
Ah, weka huko.
Matatizo wewe.
Cheki blaza.
Pole.
Hadi huku tena unaendelea?
Tunaendelea huku tunamaliza.
Dada, mlio sema kwa nenda kujisaidia. Shoga yangu natoka hapo koridoni, nasikia watu wanazungumza sebuleni, kabisa akina nani sasa hivi usiku, ngoja nende nikaangalie. Basi shoga yangu, Hamadi na Mutabenjeku na yule kaka shoga yangu yule mgeni, yule mganga.
Mganga?
Dada tulia hivyo hivyo. Basi sasa hapa siwezi kuondoka mpaka niangalie. Shoga yangu nachungulia, yule kaka kavaa kaniki nyekundu hapa kiunoni, mpitana hapa begani. Unaelewa? Huyo Benjeku kavaa nanili ya kaniki nyeusi shoga yangu. Pale mbele kaekewa kitu kidogo dogo na juu kina ungo, ule ungo ndani yake kuna kisu, kuna kiwembe dada, kuna makaratasi haya mawili ndani si yana nini kasi itakuwa kama mavumba yale. Maana kwa kuna mpaka paka.
Bai kamchanja shoga yangu.
Hivi Benjeko ana akili kweli?
Ah, dada mimi sijui.
Maana nyumba ya kupanga anaenda kuleta na waganga tena. Au kwa sababu anajua tuishi na mama mwenye nyumba mundani. Na alafu sasa akija kubaini ile swala.
Mama nyumba Mama mwenye nyumba hapa ngondo yule ana huu. Anajua kulelenda yule, ana chumvi. Subiri.
Hata siku akija kubaini.
Ah, watoto wa kizungu nao kwambia hivi coming soon. Hayaona.
Lakini Benjeko.
Oya,